Vitu tunaweza kusema ni vingi, lakini naweza kusema kwamba kila kitu huwa kina mipango. Vitu ni vingi, lakini kwa wazo kubwa ambalo lilikuwepo nimeliwaza na mpaka hivi limefanikiwa, ilikuwa ni kufungua hoteli. Baada ya hii sasa ninaweza kupata wazo jingine, nini cha kufanya kama Mungu atanijalia uzima hivyo.
Sawa, tumeshafungua hoteli. Tumewaajiri watu wangapi, lakini pia tuna mpango wa kuajiri watu wangapi?
Mpaka sasa hivi tumeajiri watu 12. Lakini mpango wetu ni kwa sababu ni maandalizi ya awali, tuna mpango wa kuajiri watu zaidi ya 16. Ni changamoto ni nyingi, wakati mwingine mtu anakupuuza, anahisi kwamba labda kazi huyu naye anaweza kufanya kitu kama hiki hapa, pengine labda kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Lakini ninamshukuru Mungu pamoja na changamoto zote, Mungu amenitetea, amenitia nguvu mpaka nimefanikisha hivi leo kama tunavyoona mambo yanavyo.
Mtu ambaye hajafanikiwa kufika hoteli na yuko sasa anatusikia na anatuona, basi kama yuko mkoa wa Mbeya wa Mwanza, ni muombe sana ajongee na asogee, afike mahali panafikika. Sisi kwa KC tumejipanga kwa kweli kudhibiti na kuzuia vitendo hivyo, kwa sababu hata serikali yenyewe inazuia na kudhibiti wadada hawa wanaojiuza, wanajiita wadada poa. Hapa hawatapata nafasi na hawatakuwa na nafasi, kwa sababu lengo letu sio hilo kuhusiana na hoteli yetu.
Sawa, ukiachana na hoteli, tetesi za chini chini zinasema kwamba mmiliki wa KC pia anafanya biashara tofauti tofauti, lakini pia ni mtu ambaye anamwamini Mungu na anafanya biashara pia ya vitu vingine, na inasadikika kwamba anamiliki pia kanisa.
Mmiliki wa KC hoteli pia ni mchungaji. Ni mchungaji kanisa la Baptisti Mbeya mjini, kanisa linaitwa Kanani.
Kwanza nataka nikuhakikishie kwamba wana Nyamagana na sio Nyamagana tu, wana jiji la Mwanza,
Shauri na tukiendelea kupambana na tukimuomba Mungu hatimaye tumefika nafasi hii. Kwa nafasi hii tumshukuru Mungu. Pia naomba sasa mimi nikuzawadie ng'ombe na utakapofika nyumbani kumsalimia mama, utamkabidhi hiyo ng'ombe wewe utajua utakachofanya.
hali ya usalama iko vizuri na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani wala uhalifu wote unaoweza kutokea, hasa yale makosa makubwa ambayo yamekuwa yakivuta hisia.
Asante. Na mmeambatana na mkurugenzi wa Jioni Microfinance, naomba na yeye ageuke akaribia mbele.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi wilaya Nyamagana na jiji la Mwanza kwa ujumla, tutahakikisha wahalifu wa aina yoyote ambao watajitokeza kufanya uhalifu, hasa kwa hao wanaowekeza kama mahoteli na maeneo mengine, tutahakikisha tunapambana nao na tunahakikisha hakuna uhalifu wowote ambao unaweza ukatokea.
Yes, mkurugenzi, tafadhali wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lihimidiwe. Kwa pamoja tuseme tu kwamba Mungu ametenda, Mungu ameonyesha. Mkurugenzi Kimuli, hongera sana ndugu yangu. Lakini mbali yote na hayo.